Au hata ukiwa mkubwa, nataka nifungue duka langu ama nahitaji tu cha kubebeka mkononi.
Tuanze na cha kubebeka mkononi. Mzigo kinaagiza kule, mzigo wa kubebeka mkononi, mimi kule just mfano simu labda umenaagiza simu tujalie. Hapa simu tujalie nauzwa shilingi 300,000. Mimi kule ile simu pengine naweza nikaipata kwa shilingi 250,000.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukiniagiza kule nitakuchukulia just kwa ihsan.
Ndio.
Naweza kama kukuongezea nitakuongeza ni shilingi 10,000 kutokana na nauli labda kwenda kufuata ile simu. Lakini nitakupa just kwa bei ya kule kutokana umenipa pesa zako cash na nimeenda kuchukulia mzigo cash. Sijaja nao mimi.
Dukani kwako ni duka ambalo linauza bidhaa pia kwa jumla.
Naam, nauza kwa jumla, nauza.
Nini na nini ambazo zinapatikana kwa jumla hapo?
Screen protector, glass hizo protector I mean za iPhone zinapatikana, za Android, za Tecno, I mean in short vyote nauza kwa jumla, nauza na reja reja.
Najua katika biashara haikosi changamoto.
Naam. Naam.
Changamoto zipi ambazo kupitia ili kuweza kuwakaribisha wadau wetu mbalimbali waweze kukupigia simu, waweze kukuuliza maswali yoyote ama kuweza kuchangia siku ya leo hii katika kipindi hichi maalum.
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi sana sana. Tukianza na ya kwanza, kwanza kupoteza kwa mizigo. Kwa sababu tunaweza tukaenda kule China tunafunga mizigo tunakuja zetu huku Afrika, tuna saa nyingine tunapata transit labda tunalala sehemu, yani siku ya pili tunaondoka ndio turudi zetu huku Zanzibar. Kuna changamoto panajitokeza, huwa saa nyingine boksi zetu hatuzioni, au saa nyingine mifuko ile inachanwa, kuna baadhi ya vitu vinachomolewa. Changamoto ya kwanza hiyo. Changamoto ya pili tunayoipata kule kwamba kwenye biashara yote hukosi wateja pasua.
Ndio.
Na wateja pasua wakija ni inakuwa ni balaa sana ni. Yaani wanaweza kasema vitu kukorofishana nao.
Kidogo niweke sawa mpenzi msikilizaji wa Alnoorfm, Mundhir kidogo umri wake nikiukisia kama miaka 23 hivi mpaka 25. Neno pasua niweke sawa kabisa, ni wateja ambao wanakuwa si wenye kufahamu.
Naam.
Wanaweza wakafahamishwa kitu wakashindwa kufahamu.
Hawaelewi.
Kidogo lugha ya kijana imetumika, inanibidi niweke sawa hilo.
Naam.
Mundhir, unamhakikishia mtu vipi mzigo wake kuupata aliyakuwa amekuagiza mzigo na ushamwambia kwamba kuna changamoto mizigo kupotea? Hii unamuondoaje hofu?
Haya, mimi dukani kwangu pale natumia kitabu cha risiti.
Ndio.
Anaponipa pesa zake zile, namwandikia risiti, kiasi cha pesa alichonipa, natia saini, nampa risiti. Namwambia siku fulani tukijaliwa nikirudi hapa tarehe hii, njoo dukani kwako, mzigo wako utaupata. Kwa hiyo unapompa risiti pale anakuwa na uhakika wa mzigo wake, akija siku ile anaweza kuupata.
Basi moja kwa moja mpenzi msikilizaji, ni muda wako sasa. Baada ya kusikiza tangazo, tutakwenda moja kwa moja katika kupokea simu uweze kumuuliza. Mimi muuliza mengi, lakini pengine na wewe unayo ya kumuuliza jinsi gani tunaweza pengine kuijua simu hii ya iPhone original na hii copy. Hayo maswali tutakuja kumuuliza na mimi atakuja kunijibu moja kwa moja kwenye namba za Zantel ni 0778 93 39 29 26. Narudia ni 0778 93 39 26. Lakini namba unaweza kutafuta kina pengine kwa Halotel ni 0620 37 37 37. Tutafute uweze kumuuliza Mundhir lolote ambao unaweza kumuuliza na ukapata faida. Tusikize tangazo, baada hapo tutarudi kupokea simu yako.
Mbuzi wangapi? Wanane? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Una act ama serious? Maana naona una redio, naona mara kidogo umekata unazungumza na simu. Hii ni simu kama simu nyingine. Hii ni wireless. Mna redio ndani. Mimi nataka hii. Mundhir Mobile Shop. Unataka kuanza kunipeleka? Eh? Eh? Zimebakia tatu tupeleke. Basi twende.
Tembea na dunia nzima kiganjani kwako. Kiganjani kwako. Kwa simu mpya ya mezani ya wireless yenye uwezo wa kuingia laini yoyote uipendayo. Mundhir Mobile and Accessories waliopo jengo la Uslik, maduka mapya ya juu darajani mjini Zanzibar. Ni duka bora, jipya na la kisasa zaidi linalouza vitu mbalimbali kwa jumla na rejareja. Waya za chaji aina zote original, cover za simu original, screen guard za iPhone original.
na nyinginezo, flash disk na memory card original kwa bei poa kabisa, simu za mezani za wireless, headphone original, ring holder, bluetooth pamoja na betri na vitu vingine kibao na vya kisasa kabisa. Yahe wapitwa. Waone sasa Mundhir Mobile Phone and Accessories.
Mundhir Mobile Phone and Accessories.
Kwa mahitaji na maelezo zaidi piga simu nambari 0655 309095 au 0776 009095 au kwa email mundhir95@yahoo.com. Kwa huduma bora na vifaa bora vya kisasa zaidi ni Mundhir Mobile Phone and Accessories Zanzibar.
Naam, Ihsan ambayo ndio imetuweka hapa, mpenzi msikilizaji popote pale ulipo, na ni muda wako sasa wa kuweza kumuuliza Mundhir chochote moja kwa moja kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida ya wasikilizaji, wapiga simu kutoka wapi, unaitwa nani?
Tunaongea na Abdurahmani kutoka eneo la Simama Waseme, mtaa wa Mtoni.
Karibu sana, una lipi la kumuuliza Sheikh Mundhir? Nipo naye hapa.
Haya, Sheikh Mundhir,
Naam, nakusikia.
mimi nina maswali mawili nahitaji kukuuliza.
Naam.
Kwanza, dukani kwako labda unavyo viatu vya kiume au kivazi cha kiume? Hilo ni moja.
Naam, duka. Naam.
La pili vile vile kwamba labda una simu design gani ambazo zilizokuwa zinaanzia laki hadi 200,000, kiwango cha kwa ya kiasi. Hayo ni maswali mawili ambayo nilikuwa nataka.
Haya, sawa. Ningependa nijibu swali la kwanza kwanza kwa
Nafikiri Mundhir kwa muda umelifahamu hilo swali, lakini basi na mimi tuyarekodi, tupokee angalau simu tatu hivyo, sababu muda kidogo unatupa mkono, alafu tutajibu wote kwa pamoja.
Naam. Nimelifahamu, nifahamu. Naam.
Mwingine kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, potea. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida ya wasikilizaji, ya simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Wete Pemba.
Naam, una lolote la kumuuliza Mundhir Mobile and Accessories?
Naam, nalo
Karibu.
langu mimi la kumuuliza, alikuwa nataka muuliza vifaa vya simu Tecno Y3 anazo?
Jingine?
Nilo hapo tu.
Haya, tutapata majibu muda sio mrefu.
Sawa.
Okay. Na mimi tupokee simu ya mwisho Mundhir tuweze kujibu maswali ambayo tumeweza kuulizwa.
Sawa.
Aha, na huyu hapa kwenye line. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na unapiga simu kutoka wapi, unaitwa nani?
Hapo unaongea na Makame Habari kutoka Pemba.
Karibu, una lolote la kumuuliza Mundhir Mobile and Accessories? Kwenye line amekatika hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bado leo Sheikh.
Nzuri, kwa faida ya wasikilizaji, napiga simu kutoka hapo, unaitwa nani?
Naitwa Saidi Kilimani hapa.
Una lolote la kumuuliza Mundhir Mobile and Accessories?
Nilikuwa nataka kuuliza swali moja dogo tu. Na simu yangu aina ya Oppo anafanya pia kuchukua oda labda kuleta kioo au kama imeumia anaweza kuchukulia China akaenda akanifanyia marekebisho.
Naam. Kabila gani simu yako?
Oppo, Oppo, Oppo.
Oppo. Okay, baadaye utapata majibu. Endelea kusikiza Radio Nur FM.
Inshallah, asante.
Naam, Mundhir, ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuanza kujibu majibu. Huyu la mwisho na mimi ni rahisi kabisa, tuanze na hili alafu tutapokea, tutajibu na jibu jingine.
Sawa, tuanze na la kioo cha Oppo.
Ndio.
Mimi kwenye ofisi yangu, yani wewe ukitaka kitu cha aina yeyote, yani aina yeyote, mimi ukitaka repair ya simu nikuchukulie nikakutengenezee kule, chaji zake na kwa ndogo na kuchukulia na kupelekea na kuletea. Ukitaka kuniagiza mzigo kwa bei ilikopo afadhali na wewe uje ufanye biashara upate kitu chochote cha kuingiza pia na kuchukulia. Yani shoti dukani kwangu kitu cha aina furniture, TV, laptop, yani kitu vitu vyovyote yani unavijua wewe vyovyote vinahusiana hivi vya jamii vinatumika. Mimi dukani kwangu napokea oda na nachukua oda na narudisha.
Na mimi nitakuwa majibu mawili umeweza kuyajibu. Mmoja aliuliza kuhusu swala la vitu vya Samsung ambao pia anataka kuchukuliwa aanze kufanya biashara, limepatikana. Na kuna swali moja la mwanzo Mundhir pale.
Mimi dukani kwangu kila kitu, viatu vipo vya kiume na nafikiria hapa mwezi 25 insha Allah, panapo majaliwa, kuna mzigo utaingia kwa masuala yao vya viatu vya kiume vya kitoto na kadhalika.
Naam. Mundhir, swali langu hujanijibu.
Naam.
Nitajuaje hii iPhone copy Na hii iPhone original? Umetutajia bei tu hapa, tunataka kujua hicho kitu pia.
Sasa
Aha.
kitu cha kwanza kutaka kujua hii iPhone copy na hii iPhone original, tuanze kwenye labda iPhone 6 Plus kwa sababu hii napenda kuitumilia sana kutokana hii simu wanauzwa watu bei, wanauzwa watu bei.
Ndio.
Hii simu utakujua kama copy au original, geuza simu nyuma kule, angalia kile kiepo kile chake, kipenyeze kama kucha hivi, kiangalie kile kiepo, kucha yako ukiona kile kiepo bado kimedidimia ndani, ujue hiyo ni origi.
Ndio. Ndio.
Ukiona kile kiepo kiko nje, yani ni kama stika, ujue hiyo ni copy. Hiyo ni ya kwanza. Nini ya pili, ukiangalia ndani mle kuna zile application zile. Ukitaka kujua kama hiyo origi, zile application, ibinye ile application, ukibinya kwa nguvu inafanya kama kucheza cheza hivi. Baadaye kisha kucheza ile application, izungushe kwenye kile kioo chako pembe nne, izungushe. Ukiona inaganda ganda tujua hapa hamna kitu.
Naamini hii ni elimu kubwa na muda haututoshi. Mundhir, namba za simu, pengine mtu anaweza akakuuliza kukupigia simu pia ungetutajia.
Namba zangu za simu ni 0655 30 90 95. Narudia tena 0655 30 90 95.
Ni namba moja tu ambayo inapatikana kwa njia zote za WhatsApp na kadhalika.
Hiyo namba moja inapatikana kote.
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook na YouTube, vipi unaweza tukapata kuona bidhaa zako pia?
Kwenye Instagram natumia Mundhir Accessories. Ukiandika hivyo utakuja pale. Kwenye Facebook, lakini Facebook situmii, haina haja hata kutaja sana, na posti Insta.
Okay. Instagram. Basi kwa lolote la kumalizia Mundhir, ili wadau kuwakaribisha katika duka lako na tuweze kufunga kipindi hichi maalum siku ya leo.
Haya, labda kwa kumalizia pia ningependa kutambulisha kwamba kwa uwezo wa Allah inshallah mwezi utapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kampuni yangu pia nitafungua, itajulikana kwa jina la Mundhiris Company Limited. Hiyo itahusiana na mambo mbalimbali. Sasa hivi nipo kwenye mambo ya usajili serikalini kwamba TRA, ZRB, kutengeneza memorandum, katiba ile, lakini nitafungua hiyo kampuni itakuwa inahusiana labda kama wewe hujawahi kufanya biashara, unataka kuanza biashara na unataka yani kununua vitu ambavyo kwa bei nzuri China, nikakuletea mpaka hapa Zanzibar, ambavyo hivyo vitu na wewe ukauza upate kitu chochote. Kwa sababu mimi hiyo kampuni nitapofungua ni kama kusaidia jamii. Kusaidia jamii kivipi? Mfano mtu kanipa labda milioni 1 yake, mimi milioni 1 yake sichukui shilingi 100, isipokuwa tu nitamwambia tu harama just za usafirishaji, alafu nitaenda kumchukulia ile bidhaa anayoitaka, nitamletea, nikisha kumletea nitampa na risiti yake, nikisha kumpa na risiti yake atafanya mahesabu yake. In short mimi siongezi kitu, itakuwa mimi ni kwenda kumchukulia msaada wangu na yeye kulipia nauli.
Haya, mimi niseme ulikuwa nami Husni Swaifi na Mundhir Mobile and Accessories. Lakini vile vile kipindi kilikuwa ni kipindi maalum, uweza kupata kujua ofa ambayo inaitwa Ihsan, punguzo la bei kutoka kwenye chaji ambayo ni fast charge shilingi 15,000 inauzwa sehemu nyingine, lakini Mundhir anauza shilingi 6,000. Vioo vinauzwa shilingi 5,000 ama screen, namaanisha screen guard za Tecno pamoja na za Samsung, lakini anauza shilingi 2,000. Namba ya simu ambayo ameweza kututajia ni 0655 30 90 95. Na mimi nilikuwa na hamu ya kupiga simu lakini muda hautoshi. Mimi sina la ziada, niseme endelea kusikiliza Radio Alnoorfm na vipindi vinavyoendelea. Niseme maasalam.